Haleluya! Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza. Napenda kuchukua nafasi hii nzuri kabisa ya kukaribisha kwenye kipindi chetu cha usiku wa kubadilisha matokeo. Kama unavyofahamu, kila Ijumaa saa 3 kamili usiku tunakuwa na hiki kipindi chetu. Natumaini usiku wa leo utaona mkono wa Mungu ukigusa maisha yako, mkono wa Mungu ukifungua nyumba yako, mkono wa Mungu ukijibu majibu yako, mkono wa Mungu ukikusogeza mahali pamoja kuelekea sehemu nyingine. Leo usiku utaona Mungu akifanya vitu vikubwa sana kwenye familia yako na maisha yako. Kipekee kabisa, kabla sijamkaribisha Minister Mocky, naomba nikukumbushe ibada zetu za Jumapili ya tarehe 21. Tunajua tuko kwenye mwezi bado wa kwanza, na huu mwaka wetu ni mwaka wa kuridhiwa na Bwana na kutembea na kibali kisichozuilika. Kama ulifanikiwa kuja kwenye ibada Jumapili iliyopita, jamani, ibada ilikuwa nzuri nzuri sana. Na kama hukufanikiwa kufuatilia, basi ninaomba uangalie, rudi YouTube ukaangalie yale masomo, kaangalie session ya kwanza, kaangalie ibada inayofuatia. Jamani, uwepo wa Mungu ulikuwa mkubwa na Mungu alitufundisha sana, hasa kwenye ibada ya pili. Mtumishi wa Mungu alikuwa anazungumzia kwa habari ya utaratibu. Jamani, alirudi kwenye mifumo ya familia, alirudi kwenye vifungo. Jamani, mwaka huu, na sasa tuko mwezi wa kwanza, kama umekusudia kwenda mahali pazuri, uwe na uhakika utafika. Mwaka huu Mungu atakuridhia na utaona mambo makubwa na Mungu akifanya kwako. Kwa hiyo nikukumbushe ndugu unayenisikiliza kwamba Jumapili yetu ya tarehe 21, kwanza wasichana wote mnaonisikiliza, masingle mothers mnaonisikiliza, wamama wenye watoto, lakini pia hata mkaka wa kiume unayenisikiliza, hata baba, unaweza ukaja Jumapili saa 3 kamili. Najua tumesema ni ibada ya wasichana, lakini ili somo na maombezi mtumishi atakayoenda kuyafanya yatatugusa wote. Wote tutafunguliwa, wote tutaponywa na wote tutauona mkono wa Mungu. Lakini mtumishi wa Mungu amesema kuanzia saa 3 mpaka saa 5 anaenda kusimama na somo linalosema namna ya kufanya neema za usichana zifanye kazi sawa sawa na uone matunda yake kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe. Lakini pia ni mahusiano, utajiri na malezi. Nani anataka kuona Mungu anamsaidia kwenye mahusiano? Ibada hii inakuhusu. Nani anataka kuona utajiri kwenye maisha ya ujana na kwenye maisha yake? Ibada hii inakuhusu. Nani anahitaji kuona malezi? Kwa hiyo Roho Mtakatifu atagusa nyanja zote hizo. Tutaona neema ya Mungu ikituvusha. Kwa hiyo ndugu unayenisikiliza popote, beba ndugu zako, beba familia yako, beba watoto wako, beba jirani zako, beba watu ambao unawapenda, ambao unajua watapita kwenye hizi hatua tatu. Watapita kwenye mahusiano, beba. Watapita kwenye utajiri, beba. Watapita kwenye malezi, wabebe. Mungu amekusudia kutusaidia mwaka huu. Na wewe unayetaka kusaidiwa, kaa kama namna ambavyo unatamani kumuona Mungu akikusaidia. Ibada yetu itaanza saa 3 kamili mpaka hapo saa 5 itakapoisha. Lakini pia saa 7 kamili mtumishi wa Mungu ataendelea na somo zuri sana linalohusiana na neno, maombi na maombezi, lakini lenye kichwa cha somo kinachosema kila sumu na madhara yaliyokwisha tokea kwa sababu ya utaratibu wa kishetani kwenye familia yafutike kwa jina la Yesu. Sasa unajua watu tumetokea kwenye familia nyingi sana, watu tumetokea kwenye familia mbalimbali, watu tuna utaratibu na vitu mbalimbali, alafu vingine vimekaa na wewe mpaka unajua hii ndo namna ya maisha yangu. Sisi ni maskini tu, sisi ndo tunatesekaga tu, sisi ndo hatumalizagi shule tu, sisi tunaanzaga kufanikiwa ikifika baada ya miaka fulani tunakuwa maskini, sisi ndo tunazaa watoto wasiojiweza, sisi ndio sisi ni vile vile. Wengine mpaka wanasema sisi ndo Mungu hatusikii, sisi ni Mungu aliamua kutuacha. Jamani, kuna utaratibu wa kishetani, sumu shetani alishaiweka kipindi hiko. Inawezekana wewe hujui, lakini ukikaa na mama yako au baba yako akikusimulia mambo ya kwenye familia yenu hautaamini. Sasa ibada hii inakuhusu. Njoo usikilize neno la Mungu, njoo upate maombezi, njoo uone Mungu akikusaidia, njoo tutoe hizo sumu zilizoweka utaratibu, utaratibu za mauti, utaratibu za kutokufanikiwa. Wewe unafanya vitu hufanikiwi, ni wewe tu na familia yako, ni nyie tu ndio mnaocheka na kukataliwa. Ninakukaribisha uje kuanzia saa 7 kamili, lakini kwenye hii ibada kutakuwa na nafasi ya kupita kwenye madhabahu. Kwa hiyo unataka upite madhabahu na nani? Na watoto wako, na mume wako, na mke wako. Kijana unataka kupita na boyfriend wako, unataka Kupita na wadogo zako, mnapita kwenye changamoto mbalimbali, addiction ambazo zimekaa hazitoki. Hizo ni sumu ambazo zilikaa kwenye utaratibu. Kwa hiyo ninakukaribisha kwenye ibada yetu hii, usiache kufika. Lakini muda huu ninaomba nirudi kwenye hichi kipindi chetu cha usiku wa kubadilisha matokeo, na hichi kwenye kipindi cha usiku wa kubadilisha matokeo, uwe na uhakika familia yako na matokeo ya maisha yako yatabadilika. Mama Minister Mocky, karibu sana.
Asante, naomba tumshukuru Mungu, alafu tutaingia kwenye session inayofuata.
Amen.
Baba, tunasema asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako.
Amen.
Asante kwa kututia nguvu hata nyakati hizi.
Amen.
Na asante kwa kutusimamisha tena na kutuinua.
Amen.
Usiku wa leo, Mfalme wa amani, tunakukabidhi kila kitu mikononi mwako. Wewe ukawe mwalimu kwetu, ukawe kiongozi kwetu, ukaseme na sisi kwa namna ambavyo hujawahi kusema na sisi kabla.
Amen. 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 Amen.
Ukatuelekeze kwa namna ambavyo hujawahi kutuelekeza kabla.
Amen.
Lakini zaidi ya yote Bwana, uwepo wako ukatufunike, na uwepo wako ukabadilishe maisha yetu, uwepo wako ukatengeneze mahusiano yetu na wewe.
Amen.
Uwepo wako ukatengeneze fikra zetu.
Amen.
Uwepo wako ukatengeneze miili yetu.
Amen.
Uwepo wako ukatengeneze mazingira yetu.
Amen.
Vitu vyote Bwana ambavyo vinatakiwa kuwa sawa vikawe sawa usiku wa leo.
Amen.
Nasi Mungu tunakurudishia wewe sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya kila chema ambacho umekusudia kukifanya. Amen.
Amen.
Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi ambayo ametupa.
Amen.
Na kwa namna ambavyo ametutunza wiki nzima dada. Naomba watu wanisamee, sauti yangu ina shida kidogo.
Amen.
Mambo ni mengi sana.
Ataambiwa nisamee, lakini napona.
Of course, you're getting healed, Tunamshukuru Mungu.
Yeah, hali haikuwa hivi. Sana.
Kwa hiyo I hope kadri muda unavyoenda I'll just itakaa vizuri zaidi. Na penda kuchukua nafasi hii kwanza kabisa, kama ambavyo umekwisha kuelezea mwanzoni, kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya last Sunday. It was an amazing and marvelous experience.
Amen.
Tumemshangaa sana Mungu kwa sababu hatukuwa tunajua kwamba kuna roho ya kutokusaidiwa. Na testimonies zimekuwa nyingi sana.
Sana, sana.
Na hii wiki tumeshindwa sana kuposti testimonies nyingi kwa sababu tunaendelea na maandalizi ya mwaka. Kwa hiyo tumekuwa tunachelewa sana kidogo kufanya vitu, watu watusamee. Lakini nimeona miracle after miracle after miracle.
Amen. Amen.
Watu wametumiwa hela bila kuomba. Kuna mtu mwingine kanitumia message, alimkaribisha rafiki yake ametumiwa milioni 3. Kuna mtu mwingine ambaye, let me just be honest dada, tena nafikiri hata nilisahau kukwambia, amenitumia muamala wa sadaka shukrani 2,500,000. Hiyo ni shukrani. Alafu akaniambia, mama, nilikuwa sina hela kabisa, yani kabisa kabisa kabisa. Sio kama nataka kuiona hiyo message, lakini Mungu amenipa hela nyingi sana. Imagine kama tu shukrani ya mtu ni 2.5, unaelewa?
Ni hiyo, milioni mbili. Yes.
Kwa hiyo maana yake sijui, nafikiri labda nikiona baadaye dada nitakuonesha hapa, ngoja tu nitoke kwanza online. Kwa hiyo it has been amazing. Yani imeshangaza sana. Yani kuna vitu ambavyo vimetokea vimeshangaza mno. Lakini pia hiyo ilikuwa ni kwenye session ya asubuhi ya saa 3 mpaka saa 5 kuombea maombi 6. Watu wamejibiwa, watu wamepata kazi, watu Mungu amewaridhia, Mungu amewatoa kwenye mauti, unaelewa?
Amen. Amen. Amen.
Mungu amewatoa kwenye mambo ya ajabu. Kwa hiyo kama haukuangalia ibada ile, tuseme ndio ibada yetu ya kwanza. Maanake the other service tulikuwa tunauweka mwaka wako.
Wakfu, yes.
Kuna mambo mengi sana ambayo Mungu amekusudia kuyafanya kwenye huu mwaka. Kwa hiyo nataka nikutie moyo wewe ambaye ulikosa ibada, hakikisha unaangalia zote mbili. Lakini second service watu walinitumia message nyingi sana afterwards, nilikuambia, ambazo zilikuwa zinatisha. Na mimi sikuambia watu kuna mwendelezo wa hili somo. Lakini Roho Mtakatifu alikuwa anataka tuje tudili na madhara. Dada, unaweza ukang'atwa na nyoka. Ukishang'atwa na nyoka, ukamuua nyoka, haina maana sumu haijabaki kwenye mwili au kidonda alichokung'ata nacho hakijabaki. Kwa hiyo pamoja na kwamba nyoka amekufa, but we have to heal the wound. Kwa hiyo watu wanatembea kwenye madhara ya utaratibu wa kipepo uliokuwa umewekwa. Kutembea kwenye madhara maanake nini? Watu walishaweka utaratibu wa uolewi hadi ukiwa na miaka 37. Na hivi tunavyoongea una miaka 40. Maanake wewe umeshakuwa recipient wa madhara. Kwa hiyo pamoja na kwamba tumevunja utaratibu, unayenisikia unaweza ukaelewa, bado hauna fulfillment.
Unaelewa nachosema?
Amen.
Kuna kuondoa madhara alafu kuna kujenga utaratibu mpya.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naomba jana na Roho Mtakatifu akawa ananiambia kumbuka, the next service ni service yetu ya anniversary, na nikasema kwamba kuna revelation mpya ambayo Mungu anasema to introduce ya bonde la kukata maneno.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Roho Mtakatifu akaniambia hiyo event, hiyo revelation ya bonde la kukata maneno tutaanza nayo effectively mwezi ukishapinduka.
Mm. Mm. Amen.
Lakini hii siku ni siku ya kujenga utaratibu.
Amen. Amen.
We have never gone to 3 seasons za somo.
Mm.
Tumevunja utaratibu.
Mm.
Ibada hii tunaondoa madhara ya utaratibu.
Amen.
Ibada ijayo tunasimika utaratibu nini mpya. Kwa sababu kumbuka na sisi tunaanza msimu nini mpya.
Amen. Mpya.
Kwa hiyo kutakuwa na upako wa uanzilishi wa mambo.
Amen.
Kwa hiyo unayenisikiliza, make sure pia you are showing up on the next Sunday, kwa sababu tutatengeneza utaratibu wa mahusiano.
Amen. Mm. Mm.
Kila mtu ataandika anataka watu kwao waolewe lini.
Mm. Amen.
Kila mtu ataandika anataka uchumi ukae vipi. Kila mtu ataandika anataka ajenge kwa muda gani.
Amen.
Kwa sababu shetani aliweka utaratibu, tumeshaondoa na madhara.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Kwa hiyo the next service ambayo itakuwa ni ya mwisho wa mwezi, ambayo itakuwa pia ni siku ya nini, ya anniversary ya huduma, tunaingia miaka 4 sasa.
Mm. Mm.
Tutajua kitu cha kufanya, lakini pia hicho ndo ambacho Mungu amekikusudia.
Mm.
Kwa hiyo nitaongea zaidi hii wiki ikishapita, lakini niliwaambia watu Mungu amewahi kukufanyia nini.
Mm. Amen.
Itakuwa siku ya shuhuda, siku ya neno na siku ya maombezi.
Mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tunajisimika pia kwa ajili ya kuanza msimu nini mpya.
Amen.
Kwa hiyo wewe ambaye unajiandaa pia kuja kwenye ibada ile ya mwisho wa mwezi, hebu siku wiki hizi mbili mshukuru Mungu.
Mm. Mm. Amen.
Hebu andaa sadaka yako ya shukrani. Hebu kumbuka matendo makuu ya Mungu.
Amen. Amen.
Hatuwezi tukasema tutakuwa na session ya ushuhuda watu kusimama. It will be a random testimony service.
Mm. Mm. Mm.
Tangu umetufahamu Mungu amefanya nini kwako.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Na miaka yote tulikuwa tunatamani kuwa na service ya hivyo, lakini hatujawahi kuwa na neema ya kuwa na service ya hivyo.
Mm.
Sasa hiyo nimeiongelea kwa sababu ya session ya kwanza ambayo Mungu aliwasaidia watu.
Mm.
Lakini tulipokuwa tukiongea habari ya utaratibu, nimekwambia dada, niliona messages za ajabu na utaratibu wa ajabu kwenye familia za watu, kitu ambacho watu walikuwa wanafikiri cha kawaida, lakini kumbe sio kitu cha nini cha kawaida.
Mm. Cha kawaida.
Kuna kama scenario kama tatu ambazo zilinishangaza na nikasema leo nitaziongelea, lakini pia kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine.
Mm.
Kitu cha kwanza, kama unakumbuka wakati nafundisha dada, nilikwambia kuna sometimes kwenye nyumba unaweza ukashangaa watu wanaota ndoto zinazofanana.
Mm.
Na mtu mmoja akanitext afterwards, for the past miezi mitatu nyumbani kwao wanawaota watu ambao hadi wakiamka asubuhi wana describe same faces.
Mm.
Yaani mtu alimuota bibi mmoja amekuja amechomeka mkuki nje, asubuhi babake kamuota, mjomba kamuota, wanakaa naye pale nyumbani, mdogo wake na mama na kaka yao naye kamuota mtu yoyo.
Mm. Mm.
Wanachoota ni utofauti wa rangi tu, lakini ni same scenario.
Mm.
Sasa anasema alikuwa hajaelewa mpaka ikabidi wakae nyumbani kwao awaplayie somo, awaambie angalieni, kwa sababu kuna utaratibu usio nini, usio sawa.
Mm.
Na mtu kuchomeka mkuki nje nilimsaidia, ni yule mtu ku take over, yani ni mtu anakuwa na authority over your place.
Mm.
Kwa hiyo nikawaelekeza cha kufanya na watakuwa wamevunja hicho kitu, lakini madhara ni makubwa mno kwa sababu ya changamoto zinazoendelea.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mtu mwingine akanambia, mama, huwezi kuamini, I find joy mimi nikiwa nalala na watumishi.
Mm.
Anasikia raha kuwashinda.
Mm.
Sasa anasema nimekuja kugundua kwamba hili ni nini?
Ni tatizo.
Tatizo.
Amen.
Sasa unaona watu wanaweza wakawa wanaenda kwenye makanisa and they are having sex na watumishi, na mtu mwingine akasema huyu mtu yukoje, lakini yule mtu yuko kwenye kifungo, yule mtu anatumika, utaratibu ndio unasema hivyo.
Mm. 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 Mm.
Mwingine akasema nyumbani kwao kila mtoto anayezaliwa anapakwa huku kwenye private part maziwa ya mgando, na watoto wote waliokuwa including yeye wana fungus zisizopona, wanawashwa isivyopona.
Mm. Mm. Mm.
Na alimuona mtoto wa dada yake akipakwa wa kwanza, akipakwa wa pili, akipakwa wa tatu, nyumba nzima wana struggle na fungus.
Mm. Mm.
Nikamtumia message nikamuuliza, umewahi kumuuliza mama au bibi maana hicho kitu?
Mm.
Akasema wanasema kwamba unakabidhi private party zako ili shetani asije akazitumia.
Mm. Ndio unasema kama maziwa ya mgando.
Ndo unapaka maziwa ya mgando kweli.
Mm.
Alafu ni mtoto anaoshwa 7 times in a row, siku 7 anaoshwa, anaoshwa, anaoshwa na maziwa ya mgando.
Mm.
Sasa yeye anasema hakujua ni tatizo mpaka siku aliyokuja badani.
Mm.
Anasema the moment tumekanyaga ule mchanga mama ulivyoelekeza, ile picha yote ikaja mbele yangu pa.
Mm. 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 Mm.
Ndo nikagundua hili ni nini? Ni tatizo.
Tatizo. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine walikuwa na utaratibu, kila mtu anayekufa anakufa na paralysis. Kila mtu anayekufa anakufa na paralysis.
Mm.
Na muda huo mama yake naye alikuwa hospitali.
Mm.
Baada ya kukanyaga tu ule mchanga pale na kutamka matamko na kusema ya kwamba wowote waliosababisha dhamiri zao ziwaume, kile kitu chote kikafa. Mama amerudi sasa hivi yuko nyumbani.
Mm. Mm.
Mwingine anasema ametoka ibadani nikakuta nyumbani mamake amepandisha mashetani.
Mm. Mm.
Haelewi shida ni nini, lakini amepandisha nini mashetani.
Mashetani.
Baadaye ndo akaja akagundua, itakuwa ni yale nini maombi, ndo kumuombea yule mama kufunguliwa. Yale mapepo unataka nini wewe unatuvurugia mambo yetu.
Mm.
Mwanangu mwingine alikuwa amehamia kwenye nyumba. Tena huyo ametuma mpaka huyo njiwa, alikuwa amehamia kwenye nyumba dada, na akawa anakosa amani kwenye hiyo nyumba.
Mm.
Baada ya ibada akarudi, akaenda kumwaga maji na mchanga. Na anasema kabla hajamwaga maji, baada ya kumwaga maji na mchanga, akasema ngoja ananili tena aingie ndani. Baada ya muda akaingia njiwa ndani. Mwagia yule njiwa, anakuambia maji. Mwagia, si ni maji si ni mafuta. Njiwa akaishiwa nguvu pale pale. Mwenye nyumba akamwambia toka kwangu.
Hey.
Hana hata wiki.
Mm.
Akamwambia dalali, ninakuomba njoo uje uchukue nini mtu wako, simtaki.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mwanangu yeye amekuwa frustrated, lakini haelewi kama ananisikiza sasa hivi, haelewi hili jambo kwamba ile nyumba na yeye visingeendana, yale ni maji na nini na mafuta, utaratibu wao ni wa kipepo.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana hata mgeni alipotumwa kukujia, mgeni tu mmeshashindwana.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa what am I trying to tell people? Kwamba Mungu anapoanza kufanya jambo likishia katikati hamtaona matokeo to the fullest.
Mm. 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 Mm.
Umeujua utaratibu, umeuvunja utaratibu, lakini utaratibu una madhara.
Mm. Mm. Mm.
Kuna vitu vilishatokea nyumbani.
Mm.
Hao watoto walishapakwa hiyo maziwa ya mgando. Kwa hiyo unapovunja utaratibu ni kama kusema okay, kuanzia leo hii njia imefanya nini, imefungwa.
Mm. Mm.
Lakini haina maana mle ndani hamna watu wanaoishi.
Mm.
Lazima muwatoe wale watu, muwapeleke sehemu inayostahili.
Mm.
Lazima muwasaidie wale watu ambao wanaumizwa na lile eneo pale, waende sehemu inayotakiwa. Kwa hiyo Jumapili hii mchana ni siku ya kupita kwenye madhabahu.
Mm. Mm.
Nitawaelekeza watu utaratibu wowote hauanzii juu, unaanzia ndani ya altar.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana neno la Mungu linasema yeye aketie enzini anacheka.
Mm.
Why is he checkering na amekaa kwenye enzi? Kwa sababu anajua, kwa sababu amekaa, hamna mtu anaweza kufanya chochote.
Mm.
Kuna ule wimbo wa kawaida ambao we normally sing na tulikuwa tunaimba sana zamani, mambo sawa sawa kwa sababu Yesu amefanya akiwa nini?
Akiwa enzini.
Akiwa enzini. Kwa hiyo kuna nafasi ambayo mtu akikaa, kuna nafasi ambayo Mungu akikaa, utaratibu unaanzia hapo.
Mm. Mm. Amen.
Kwa hiyo kwa nini Mungu ameweka kuondoa madhara siku ya kupanda juu ya madhabahu? Kwa sababu madhara yote mabaya yanaanzia kwenye nini? Madhabahu.
Mm.
Wale watu walitengeneza madhabahu ya kwamba sisi tumeamua kuabudu mizimu.
Mm. Mm.
Madhabahu ndio inayotoa nini? Utaratibu kwamba fine, okay, mmeamua kukaa na mimi. Kwa sababu mmeamua kukaa na mimi, these are my principles.
Mm.
Hivi ndivyo namna nataka mambo yaende.
Mm.
Moja, wasiolewe mapema.
Mm.
Mbili, wakija huko wanakatwa masikio, wanatobolewa, wanawekwa hereni za kishirikina. Tatu, ni watembelee kila usiku. Madhabahu ndio inayosema. Kwa hiyo ili upige madhara lazima upige kwanza ile madhabahu yao.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa nini nawaambia watu hivyo?
Amen.
Ili waelewe ya kwamba ni muhimu sana, hata kama utakuja session ya asubuhi, session ya mchana ufanye nini?
Mm.
Uwepo.
Mm.
Kesho dada tuna, no, so kesho on Saturday, I mean on Sunday, tuna ibada kubwa sana mbili, na hizi waga zinakuwa ni full service tofauti na ibada nyingine.
Mm. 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 Mm.
Tuna ibada ya wasichana ambayo tumeiweka hivyo kwa sababu ndio jina Mungu alitupa, lakini wamama wanaweza wakaja, vijana wanaweza wakaja, it's well and good.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia tuna ibada ya mchana ambayo ni ibada waga inahusiana sana na mambo ya mahusiano na uchumi na kupita juu ya nini, ya madhabahu.
Mm. Mm. Ya madhabahu. Mm.
Na nimeelezea hapa kwa kifupi nini kitatokea kwenye ibada ya mchana.
Mm.
Tunaenda kudili na madhara ambayo yamesababishwa na utaratibu.
Mm. Mm.
Lakini nataka niongee neno moja mapema sana. Ibada ambazo zinaenda kesho, sawa, ni muendelezo wa ibada ya wiki iliyopita ya pili.
Mm.
Nikiwa na maana gani? Kuna kitu ambacho Mungu alikifanya kwenye mkesha.
Mm.
Kuna tangazo ambalo Mungu alilitoa 2023 na lilikuwa linawahusu wasichana.
Mm.
Wasichana wote wanisikilize kwa makini sana.
Mm.
Sisemi wamama wasinisikize, wanisikilize, lakini wao wanadandia neema.
Mm.
Sisi kina Mocky tunadandia nini? Neema. Na wababa wanadandia, and it's very good and it's okay.
Mm.
Kwa sababu neno la Mungu likishuka aliendagi bure.
Mm. Mm.
Linamwangalia aliye nini? Aliye tayari, analiakwa hilo neno. Nikawa nimewaambia wasichana Ya kwamba kwenye huu mwaka kuna kitu Mungu anataka afanye kwao, na kuna namna atawafanya wawe peculiar kwenye familia, kuna namna atawafanya wawe unique kwenye familia, kuna namna atawafanya wawe kitu ambacho hawajawahi kuwa kwenye familia. Na ni neno ambalo tulitembea nalo tukaliombea sana. Na wakati tunajiandaa na hii ibada, nafikiri na ibada ijayo na ijayo, ibada hizi za miezi mitatu ya kwanza, nitaongea sana kuhusiana na hii grace, kwa sababu itakapoanza kufanya kazi maswali yataibuka nini mengi. Kwa hiyo nitaongea sana kwenye ibada ya Jumapili na tutaomba sana. Nitaongea sana kwenye ibada ya mwezi wa pili na tutaomba sana. Na kitakachofanya watu wanielewe ni foundation ambayo nitalay kwenye ibada ya kesho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema, salamu ewe uliyepewa nini? Neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo huyu mtu ambaye anasalimiwa ni mtu ambaye amepewa nini?
Neema.
Amepewa neema. Mtu aliyepewa neema sio mtu wa kawaida. Ndio maana asemi salamu ewe uliyepewa pretty face. Ndio maana asemi salamu ewe uliyevaa nguo nzuri. Manake hii salamu inaelekezwa kwenda kwa mtu na huyo mtu ana kitu ambacho amekibeba. Ndio maana the moment tu salamu inakuja, inakuja na kitu kinafuatia.
Amen.
Unaelewa? Kwa mfano, let me remind you something dada. Yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12, mpaka leo hatujui jina lake.
Amen.
Unanielewa? Mpaka leo hatujui, lakini kuna kitu alichokuwa amekibeba yule mwanamke ndio kinachokuwa identified pale. Anasema kwamba na yule mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu muda mrefu. Kwa hiyo salamu yoyote inayokuja, chunguza mbele ya hiyo salamu kuna neno gani linatamkwa.
Amen.
Kwa kitu cha kwanza ambacho kinakuwa identified, huyu anayesalimiwa amepewa nini? Neema. Kwa hiyo hakufuatwa mtu ambaye alikuwa ni nomo bila kitu. Hakufuatwa mtu ambaye mwenye laana. Hakufuatwa mtu ambaye ni mzuri wa sura. Hakufuatwa mtu ambaye ana matendo mema. Huyu mtu amepewa nini? Neema.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa on Sunday nataka kufundisha hichi kitu ambacho leo nataka nianze kulay foundation and it is very important.
Amen.
Kila mtu anisikilize.
Amen.
Namna ya kufanya neema za usichana zifanye kazi sawasawa na nione matunda yake kwa haraka. Unaposema tu neema za usichana, manake huyu ni mtu ambaye anatembea kwenye neema na kwenye usichana wake kuna neema zinaweza kuwa identified.
Amen.
Kwa hiyo manake msichana yoyote anayenisikiliza ana neema. Lakini kwa sababu hauijui ndio maana haionekani. Unasikia ninachosema? Kwa sababu hauifanyii kazi kuitafuta kujua umebeba kitu gani, ndio maana hakionekani. Sasa nataka kila mtu a relax na anisikilize nikiwa na maana gani. Unapoanza kuambia watu kuna vitu wamebeba, wengi wanaona mimi sijui, mimi sijui papasi yangu, mimi sijui Mungu amekusudia nini. Naomba unisikilize kwa makini sana, kwa sababu kuna kitu kikubwa tutakachoenda kukichambua leo na kitamshinda sana shetani kwenye huu mwaka. Na neema yako itawekwa nini? Itawekwa wazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliandika kwenye tangazo, lakini pia nitaongea sana on Sunday. Kuna kati ya neema ambazo huwa zinaachiliwa kwa wasichana au watoto wa kike. Kuna neema ya mahusiano, kuna neema ya utajiri, kuna neema ya malezi, kuna neema ya kwenda kasi, unaelewa? Kuna neema ya kumwamini Mungu huwa inakuwepo. Kuna neema ya kukubali ahadi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna swali moja la msingi ambalo everybody should ask. Mungu ana a very important project. Extremely important. Anataka kuifanya duniani. Unanielewa dada? Kwa hiyo Mungu hategemewi. Unasikia ninachosema? Hategemewi kwamba kwenye hii project kubwa anataka kuifanya atakosea mtu akumpa kuifanya. Au ataenda kwa mtu asiyefaa akampa kuifanya. Unanielewa? Ndio maana tutasoma mistari hapa. Ndio maana neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu popote anapofanya kitu huwa ana sababu kwa nini anakifanya na ana sababu kwa nini anamchagua mtu. Na watu wengi ambao Mungu waga anakuwa na project za maana anawapa wale watu kuzifanya, wengi huwa wanajiona hawakustahili kwa sababu wao wanajiona sio wa maana. Unaelewa ninachosema? Kwa mfano, mimi ni minister, sawa eh? Lakini mimi mume wangu sio mchungaji. Unaelewa? Lakini yeye anaweza akaona hivi, kwa nini Mungu hakukuletea pasta mwingine? Kwa sababu yeye anafikiri mimi naweza kuwa compatible na pasta. Lakini Mungu anapofanya project ya maana kwenye dunia, huwaga ana namna anavyochagua watu ambao wanakuwa compatible. Kwa nini nimeanza kwa kusema hivyo? Mungu alikuwa na wamama, unanielewa? Alikuwa na Elizabeth. Kulikuwa na wamama wenye experience ya malezi, wenye experience ya uzazi, wamama ambao wamekwisha olewa, manake wana secured future.
Wamama ambao wanaijua jamii, wamekaa na watu muda mrefu, lakini Mungu anawaacha hao watu wote, anaenda kwa binti ambaye ni bikira.
Amen.
Anaenda kwa binti ambaye sio tu Melebi hajui kuzaa, hajawahi kulala na mtu. Unanielewa? Sasa unaweza ukajiuliza swali moja la msingi, Mungu kwa nini anaenda kupoteza kwenye project ya maana? Kwa nini nimeanza kwa kusema hivi? Kwa sababu wasichana wengi mwaka huu watatumika kwenye project za maana, lakini wao hawajioni kama wanaweza kutumika kwenye project za maana. Ndio maana nikawaambia kwenye huu mwaka watafanya maajabu, kwa sababu Mungu anaenda kwa Mary. Mary mwenyewe anashangaa, salamu hii ni ya namna gani? Kwa nini anajiuliza? Kwa sababu she doesn't even know if she has grace. Unanielewa? Kwa hiyo shida inaanza, ye mwenyewe mwenye neema hajui kama ana neema. Ndio naongea na watu wengi wa staili hiyo. Ye mwenyewe aliyechaguliwa hajui kama anaweza kuja kuchaguliwa. Kwa hiyo Mungu huwa anaenda kwa mtu ambaye hajijui, anaenda kwa mtu ambaye hajielewi, anaenda kwa mtu ambaye hajui chochote, lakini huyu mtu asiyejijua, asiyejielewa, asiye na chochote, ana mzigo mmoja huko kichwani kwake, mdogo wangu, unaitwa neema.
Amen. Amen.
Unanielewa? Ndio maana huwa ninawaambia usimwangalie mtu kwa jicho la nini? La kibinadamu. Kwa sababu kibinadamu Maria, she was just a baby girl ambaye tu ana mchumba wake, ana maisha yake kama kawaida, kama ambavyo watu wana maisha yao sasa hivi. Unaelewa? Ana routine zake, ni mlokole tu tuseme anayeomba, kwa sababu neno la Mungu linasema tena alikuwa amelala. When an angel was appearing, hakuwa macho. Lakini sasa unamuona Mungu alikiona kitu kingine ambacho wanawake wengine wote hakuwapa, alimpa huyu neema.
Amen.
Unaelewa anachosema? Sasa kwa nini nimeanza kwa kukwambia hivyo? Ili mtu unayenisikiliza uelewe ya kwamba kuna kitu unabebeshwa tangia ukiwa tumboni, na hata kama haukijui unacho, hata kama haukioni unacho, hata kama hausikii harufu yake unacho, hata kama hauelewi direction unacho.
Amen. Amen.
Mimi tangu ninazaliwa niliumbwa kuwa minister, lakini nilipokuwa na miaka 2 sikuwa najua, miaka 6 sikuwa najua, miaka 10 sikuwa najua.
Amen.
Naona napita kwenye mapito ya ajabu, naona nateseka na vitu vya ajabu, naona tu naombaomba tu, napenda penda kukaa kwa Mungu tu. Ndivyo huyu dada alivyokuwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza akasema kanisani kwenyewe sipati chochote, hata nikienda Mungu bado afanye nini?
Amen.
Hanijibu.
Hanijibu.
Lakini unashindwa kuacha. Kwa sababu gani? Kuna kitu kiko ndani yako, na mwaka huu Mungu anataka aanlishi hicho nini? Hicho kitu. Sasa naomba nisomee mstari, nisomee Galatians 1 mstari wa 15 hadi 16.
Amen. Amen. Neno la Mungu linasema hivi: lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, kwa neema yake, kwa neema yake.
Yes. Akaniita kwa nini? Akaniita kwa nini? Sasa neno la Mungu linaanza kwa kusema, unaelewa? Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu.
Yangu.
Huyu anayeandika Paul amegundua sasa, baada ya kutembea kwenye neema ya aina fulani, anarudi anajua kumbe mimi nilikuwa sanctified, kumbe mimi nilikuwa set apart. Tangia kwenye tumbo la mama yangu sikufanana na mtu mwingine.
Amen.
Unaelewa? Kwa nini anasema hakufanana? Kwa sababu anasema aliitwa kwa neema. Unaelewa? Aliitwa kwa, he was called by his grace. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye tangia akiwa kwenye tumbo neema inamfuatilia. Tangia akiwa anatengenezeka mikono neema inamfuatilia. Kanakuja kanatoka kanakuwa katoka dogo neema inamfuatilia. Ndio maana anasema aliitwa. Kuitwa manake kuna kitu ambacho kimekaa mahali kinakuita wewe ambaye umekaa mahali pengine. Unanielewa? Kwa hiyo naweza nikasema mimi Amoki tangia nimezaliwa kutoka kwenye tumbo la mamangu nilikutana na huyu mtu anaitwa Neema.
Amen.
I met this friend of mine anaitwa nini? Anaitwa Neema. And this Neema was calling me Amoki. Neema inaniita Amoki, inaniita Amoki, inaniita Amoki tangu nimezaliwa. Sasa alijuaje akasema ya kwamba akaniita kwa neema yake? Huyu ni mtu ambaye amekuwa katika Kristo. Anaijua sauti ya neema. Anajua hichi kinachoniita sasa hivi kinaitwa nini?
Neema.
Neema.
Amen. Amen.
Unaelewa ninachosema? Tunaposema huu ni mwaka wa kuridhiwa, sawa, na kutembea na kibali kisichozuilika, niliwafundisha nikasema you can hear so many voices, lakini lazima ufikie kwenye level ya kuijua sauti ya baba yako ikoje. Sasa huyu alifika kwenye level ya kuijua sauti ya neema ikoje. Ndio kama wasichana na watu watakaokuwepo Jumapili asubuhi wataanza kujua hichi kinachoniita sio rehema.
Amen.
Hichi kinachoniita sio hekima, kwa sababu unajua neno la Mungu linasema hekima inalia njiani, hekima inaita, hekima inahuzunika, rehema pia uoga inalia, ina sauti.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hapa tunaiona sauti inaitwa nini?
Mm.
Neema. So grace can call somebody.
Mm.
Ndio maana malaika anapoingia nyumbani kwa Mariamu hamwambii Mariamu neno jingine, kwa sababu sauti ya neema ilishamwita.
Mm. Mm.
Na hiyo sauti ya neema ilipomwita, neema ikaanza kumidentify kwamba huyu ni mtu wangu, huyu ni mali yangu.
Mm.
Ndio maana anapoingia tu nyumbani anasema salamu, uliyepewa nini?
Neema. Amen.
Unaelewa ninachosema? Sasa kwenye hili watu wote ambao ni wa kike na wananisikiliza, kitu cha kwanza lazima ujue ulitengwa.
Mm. Mm.
Ndio maana pamoja na sarakasi zako zote mkono wa Bwana uko juu yako.
Amen.
Ndio maana pamoja na mapito yote mkono wa Bwana bado uko juu yako.
Amen.
Ndio maana pamoja na kuwa na sintofahamu, huelewi itakuwaje, lakini kuna namna wewe na Mungu mnashindwa kuachana, kwa sababu you've been set apart from back then.
Amen. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu anasema akaniita kwa neema yake. Nitaelezea zaidi.
Mhm.
Tuendelee tena.
Alipoona vema kumdhihirisha mwanaye ndani yangu, ili niwahubiri mataifa habari zake, mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu.
Ehe. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Hii neema ilipomwita, neema ilikuja na sauti, sauti ya majira na nyakati.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Unasikia ninachosema dada?
Mm. Mm.
Alipoona vema, alipoona vema.
Mm.
Kwa Kiingereza utasema when the time was right.
Amen.
Unanielewa?
Mm.
Akamkumdhihirisha mwanaye ndani yangu. Neema ilipokuwa inamwita Mocky, inasema Mocky njoo, mimi naitwa Neema, njoo. Ilikuwa inaniita kufanya nini? Inaniita ili niingize kwenye muda wa kumdhihirisha Yesu kwenye maisha yangu, kwamba sasa umefika wakati ambao I want you to see Jesus.
Amen. Mm.
Sawa, eh? Umefika sasa wakati ambao unataka wewe unielewe ya kwamba nimekuita kwa ajili yangu, nimekutenga kwa ajili yangu, nimekusaidia kwa ajili yangu. Manake hii neema imemchukua mtu tangia akiwa mdogo, ikamlinda tangia akiwa shule ya msingi, ikamsaidia akiwa mtu mzima.
Mm. Mm.
Amebakwa huku chini lakini hakukata tamaa, ametoa mimba lakini hakukata tamaa, amevutavuta bangi lakini hakukata tamaa.
Mm.
Yeye anafikiri yeye ndo alikuwa anajiita na kujitia moyo. It was a sauti ya grace.
Amen.
Sasa hiyo neema ilipomwita ikamsogeza.
Mm.
Unaelewa? Neno la Mungu linasema alipoona vema kumdhihirisha mwanaye ndani yangu.
Mm. Mm.
Sasa umefika wakati ambao malaika ameambiwa na Mungu, this is it. Muda umefanya nini?
Amen.
Umefika.
Umefika. Amen.
Sasa nataka nimlete Yesu duniani, lakini lazima niende kwa hiyo aliyepewa nini?
Mm.
Neema.
Neema. Amen.
Kwa hiyo neno la Mungu linasema ilipofika mwezi wa sita, malaika Gabriel, mwezi wa ngapi?
Mm. Mm.
Wa sita.
Wa sita.
Kwa maanake that was the perfect timing. Ilipofika 2024, Mungu akaona vema, unanielewa, kumdhihirisha mwanae ndani yangu.
Mm. Mm. Mm.
Maanake kwenye huu mwaka Mungu ameona nini? Ameona vema.
Vema. Amen.
Unaelewa kwamba sasa nitacheza na wasichana, sasa nitakaa na wasichana, sasa nitahudumu na wasichana.
Amen. Mm. Mm.
Na kwa nini anaona vyema?
Mm.
Kwa sababu ana very important project anazotaka wasichana wazibebe.
Amen. Amen.
Sasa swali ni kwamba wasichana wenyewe ambao Mungu anawawazia hayo yote, they don't even understand.
Mm. Mm.
Na sio kitu cha ajabu. Ndio maana Mariamu mwenyewe anashtuka, salamu hii ni ya namna gani?
Mm. Ni ya namna gani?
Ndio maana kwenye mkesha tulishia kusema na iwe kwangu kama ulivyosema.
Mm. Ulivyosema. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu anasema ili ni wahubiri mataifa habari zake.
Mm.
Kwa nini mwana anadhihirishwa? Kuna kitu Mungu anataka ufanye.
Mm.
Kuna sehemu Mungu anataka wewe na yeye muende.
Amen.
Anasema ili wahubiri mataifa nini?
Habari zake.
Halafu
Mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu mwaka wasichana wataonekana wajeuri sana.
Mm. Mm.
Kwa sababu wakati mzazi anakuambia nenda kwa mganga, hautafanya shauri na mwili na damu, utaenda kanisani.
Mm. Mm.
Wakati bosi anakuambia uache kazi, hautafanya shauri la mwili na damu, utakaa kazini.
Mm. Mm.
Hakuna chochote na maamuzi yoyote utakayoyafanya ambayo yatakaa kwenye physical.
Amen.
Unaelewa ninachosema? Ndio maana huyu dada alijua kwamba sitakiwi kupata mimba kabla sijaolewa.
Amen. Mm.
Lakini alipokuja akaambiwa atabeba mimba kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu.
Wa Roho Mtakatifu.
Akajua hapa tena kama mbwai na iwe mbwai, hamna la kufanya.
Mm.
If the Lord has said it, then siwezi kushauriana na mama, siwezi kushauriana na baba.
Mm. Mm.
Kwa sababu kitu gani Mungu anataka ukifanye?
Mm.
Anataka uwahubiri mataifa habari zake.
Mm.
Wasichana watakuwa carriers of good news.
Amen.
Nitakuelezea zaidi mbele. Kwenye ofisi yako watamjua Kristo kwa sababu utakuwa na hela kuliko members wengine.
Amen.
Kwenye ofisi yako Kristo, kwa sababu utakapowaombea watapona.
Amen. Amen.
Safari hii Mungu hatumii ministers peke yake, anatumia na ingredient nyingine inayoitwa nini? Msichana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nasema kuanzia leo utanielewa, uvaaji wako hautakuwa vile tena, kuongea kwako hakutakuwa vile tena.
Amen. Amen.
Because when the grace is calling you, the grace has a behavior of transforming somebody. Ina tabia ya kumbadilisha mtu aendane na kitu kilichowekwa kwenye moyo wake. Unaelewa ninachosema?
Amen.
Sasa nataka tuende mbele kidogo, halafu nitarudi kwenye mstari tutaunganisha na mwingine. Nisomewe Efeso 4 mstari wa 7 mpaka wa 8.
Amen. Neno la Mungu linasema hivi: lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekueleza ya kwamba ulipotengwa kwenye tumbo dada, uliitwa na neema. Neema inapokuita ina taratibu zake, ina ustaarabu wake, ina aina yake ya maisha. Ndio maana watu hawafanani. Unaelewa nachosema?
Amen.
Wanadamu hawafanyi nini?
Hawafanani.
Kwa hiyo hata neema zao pia hazifanyi nini? Hazifanani.
Hazifanani.
Nisomee sasa hiyo sentence. Lakini kila mmoja alipewa nini?
wetu Neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Kwa hiyo manake kila mtu unayemuona ana neema.
Amen.
Unaelewa nachosema? Hakuna mtu asiye na neema. Unaelewa? Nitaelezea, kuna mtu anajiuliza moyoni, neema manake ni nini? Kwa sababu I'm confusing this person. Haelewi tunaposema kila mtu alipewa neema ni nini. Nitakuelezea. Anasema hivi, lakini kila mmoja wetu alipewa neema. Alipewa neema kwa kiasi gani?
Kwa kipimo cha kipawa chake, kwa kadiri ya kipimo
Kwa kadiri cha kipawa chake Kristo.
Kristo.
Mungu anatazama wanadamu. Sawa, eh? Anapotazama wanadamu kwenye 2024 anaenda kwenye grupu la wanadamu wanaoitwa wasichana. Anaangalia kwenye miaka mingi iliyopita kuna wasichana wengi walizaliwa na aliwaita kwa neema yake. Sasa wakati umefika anataka amdhihirishe Kristo ndani ya hawa wasichana, unaelewa? Awasaidie kwenye mahusiano yao kwa kipimo cha neema.
Amen.
Watu watanielewa sana. Awasaidie kwenye utajiri kwa kipimo cha neema. Awasaidie kwenye malezi kwa kipimo cha neema. What am I trying to say? Neno Mungu asema hivi, lakini kila mmoja wenu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo. Okay. Nisikilize dada. Mimi nimeitwa kuwa mtumishi wa Mungu, sawa eh? Na nilivyoitwa kuwa mtumishi wa Mungu, nina namna ambavyo nimepewa kipawa, sawa eh? Hicho kipawa kimetoka ndani ya Kristo. You understand? Kwa hiyo kwa sababu mimi ni minister na nimepewa kipawa, ninatakiwa nifanye kazi ya aina fulani kwenye utumishi niliopewa. Kwa mfano, mimi labda nimeitwa kwa ajili ya uponyaji, sawa eh? Na kwa sababu nimeitwa kwa ajili ya uponyaji, Mungu ana kiwango cha neema alichonipa cha kutembea nacho kwenye nini? Uponyaji, unanielewa? Lakini wewe haujaitwa kwenye ministry, wewe ni CEO wa kampuni fulani, sawa eh? Kwa hiyo manake kwenye kipawa ulichopewa ni kipawa cha uongozi. You understand? Kwa hiyo kwenye uongozi wako ulionao kuna neema ambayo Mungu anakupa according to the level of your gift.
Amen.
Unaelewa? Yaani kwa ukubwa ule ule wa kitu unachokifanya ndio neema unayopewa. Neema maanake nini? Uwezesho wa kufanya kile kitu ambacho Mungu alikuumbia kukifanya.
Amen. Amen.
Unaelewa nachosema? Uwezesho wa kufanya kile ambacho uliumbiwa kufanya nini? Kukifanya. Kwa mfano, mimi ninapokuwa minister, nina vitu ambavyo ninahitaji kuwa navyo ili vinikamilishe kwenye utumishi nilioitiwa. Unanielewa dada? Kwa mfano, kitu cha kwanza, Mungu lazima anipe pesa. Kwa sababu nina makongamano ya kuandaa. Kwa hiyo neema inapokuja kuniwezesha inaniletea nini?
Pesa.
Pesa. Lazima anipe good character kwa sababu naonana na watu wa aina nini mbalimbali. Kwa neema inapokuja I hope people are getting my point.
Amen.
Kwa hiyo neema itakapokuja itanipa aina ya tabia ambazo ninazihitaji kwenye utumishi nilionao. Unanielewa? Kitu cha tatu, labda nahitaji nini? Nguo za kuvaa. Kwa hiyo neema itanipa nguo za kuvaa. Kwa hiyo kitu kikubwa kwenye hii dunia, unapojijua wewe ni nani, na nitawaeleza wasichana kwenye huu mwaka Mungu anataka wao wajijue ni kina nani. Neema inapokuja italeta ingredients. Ninasema hivi, na I need a cake. I need to bake a cake. Sawa. Nataka kupika keki ya ngazi ngapi? Ngazi mbili. Kwa hiyo manake kipimo cha keki yangu kinaitwa ngazi ngapi?
Mbili.
Ngazi mbili. Unanielewa dada? Kwa hiyo kwa sababu nahitaji ngazi mbili, naenda kwa chef.
Namwambia chef mkuu au labda namwambia sous chef, namwambia kwamba naomba uniletee ingredients ambazo zitanisaidia kubeki keki ya ngazi ngapi? Ngazi mbili. Yule chef ndo ataanza kuniambia mimi, sawa, unahitaji labda baking powder, unahitaji unga kiasi fulani, unahitaji kitu kiasi fulani. Atanipa yale mahitaji kutokana na ukubwa wa keki inayotaka kufanyaje?
Kupika.
Kuitengeneza.
Amen.
Sasa anaposema lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo, watu wanapewa kitu kwenye maisha kwa kadiri ya ukubwa wa kipawa alichonacho.
Amen.
Unanielewa dada? Sasa hawa wasichana ninaowaongelea mimi, huyu Mariamu aliambiwa salamu, uliyepewa nini? Neema. Manake neema iliyokuwa juu yake ilikuwa sawa sawa na kazi anayoifanya huku chini. Ndio maana haikumshinda. Unaelewa ninachosema? Ndio maana mtu anajiuliza, hivi Mariamu aliwezaje kukimbia na lile tumbo?
Amen.
Aliwezaje kupita kwenye sensa? Aliwezaje usiku usiku mwanaume wake anaambiwa waondoke? Aliweza kwa sababu neema ilitosheleza sawa sawa na ukubwa wa jambo alilopewa. Unajua mtu anaweza akasema, wewe Melebi bado msichana, unaombaje vile? Unawezaje vile? Unafanyaje vile huduma? Lakini nini kinachokusaidia? Neema uliopewa ni sawa sawa na kiwango cha kipawa ulichopewa. Sasa ukiona wewe kuna kitu unafanya na unapwaya, ni kwa sababu neema iliyoko juu yako bado hujaijua na haujui kitu cha kufanya. Ndio maana Jumapili kuna watu ambao wamepewa neema ya kuwa matajiri.
Amen.
Unaona nachosema? Kuna watu wamepewa neema ya kuingia kwenye mahusiano haraka na kuwasaidia wengine kuingia kwenye mahusiano haraka, lakini kwa sababu hawajui wanacheza makida makida. Mtu anajisifia anafuatwa na wanaume 10. You don't understand. Ile ni grace ya kukusaidia wewe kuwasaidia wengine. Lazima ujijue, kama mimi nafuatwa na hawa na mwenzangu afuatwe, mimi nina nini na yeye hana nini? That is how we identify grace. Ndio maana unajua dada, ukienda kwenye makanisa, makanisa yafanani. Kuna kanisa moja ukienda unaona kuna neema ya excellence. Kuna kanisa jingine ukienda unaona kuna neema ya karama ya miujiza. Kuna kanisa jingine ukienda unaona wana vitu vingi sana. Kuna kanisa jingine ukienda unaona wana neema ya unabii, lakini neno la Mungu neema yao ni ndogo. Na kuna sehemu nyingine unakuta vitu vyote viko balanced. Neema ya unabii, neema ya deliverance, neema ya nini. Kwa hiyo watu wanapewa sawa sawa na ukubwa wa kipawa kilichowekwa ndani yao. Umenielewa dada? Sasa nini najaribu kusema? Kila msichana kwenye huu mwaka ana namna Mungu amemtuma kufanya kitu kwenye familia.
Amen.
Na Roho Mtakatifu amenielekeza nani ni nani na nitawaambia watu.
Amen.
Umenielewa? Kwa hiyo neema ya Mungu inapopita kutafuta watu, itakukaa na wewe, itakufanyia maamuzi, itakuelekeza vitu vya kufanya kutokana na level ya kitu unachotakiwa kufanya kwenye familia yenu.
Amen.
Neema haiendi tu juu ya mtu kwa sababu inataka kujisikia vizuri. Neema inaenda juu ya mtu kwa sababu huyo mtu ana kitu cha kufanya. Unanielewa? Ndio maana mtu anaweza akakwambia, nilikuwa ninaomba, nilipokuwa naomba Mungu akaniambia nitafanya kwa sababu yako. Nitafanya kwa sababu yako, kwa sababu the grace in the family is upon this person. It's not upon the other person. Kwa hiyo ukubwa wa hiyo familia kutanuka na kusogea inategemea na ukubwa wa neema iliyoko juu ya mtu aliyepewa agizo.
Amen.
Kwa hiyo huyu mtu aliyepewa agizo kama hataweza kuikuza hiyo neema, wataishia wakiwa wadogo sana. Sasa kwa nini Mungu anaongea kwa habari ya wasichana kupewa grace? Kwa sababu vijana wengi watarely kwenye grace za wake zao. Tuendelee mbele kidogo.
Amen.
Akawapa wanadamu vipawa naye
Mstari wa 8 mama.
Wa 8 afu taruka wa 11 hadi wa 12.
Alipopaa juu aliteka mateka.
Ndiyo.
Akawapa wanadamu vipawa.
Ndiyo.
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Sasa nataka kila mtu anisikilize. Mungu anapompa mtu kitu, hampi ili amkomeshe mtu mwingine. Mungu ana sababu ya kwa nini anataka wasichana wawepo. Nilishangaa sana the revelation he gave me kwenye mstari. Aliniambia hivi, na wengine aliniambia hivi kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Hata kazi ya huduma itendeke. Neema ambayo Mungu atakupa msichana kwenye huu mwaka, grace ya kwenye mahusiano, grace ya kwenye utajiri, grace ya kwenye malezi, anakupa kwa kusudi la kukamilisha watakatifu. Kuwakamilisha watakatifu manake nini? Mwenzako anapopungua wewe unajazilizia.
Amen. Amen.
Unaelewa nachosema?
Mm.
Pale ambapo mtumishi hana hela ya kula, unajazilizia, unamkamilisha apande kwenye hata akiwa hana nini, hana njaa.
Mm. Mm. Mm.
Pale ambapo wenzako wanalia kuhusu ishu za mahusiano, unawakamilisha kwa kuambia mimi nina siri, nina neno Bwana amefanya nini, amenipa.
Mm. Mm. Mm.
Unaonaga ambavyo wewe watu they will come to you and they will ask you questions, watakwambia dada Milebi, hili jambo linawezekanaje?
Mm. Mm.
Kuna vitu wewe unajua, unawaambia no, kwenye nchi usihangaike, piga uchawi hapa, piga unapigaje uchawi?
Mm. Mm. Mm.
Amka muda fulani, fanya vitu vya aina fulani.
Mm. Mm.
Neema iliyoko juu yako ya wewe kujua jambo inatumika kuwakamilisha watakatifu.
Mm.
Sasa mtu yoyote ambaye atatumia neema kuwapiga watakatifu, it will not work.
Mm.
Unaelewa nachosema? Mwingine una karama ya malezi ndani, una uwezo wa kulea ndani, una uwezo wa kukaa na siblings.
Mm. Mm.
Unashangaa, jamani, mbona mimi sio mama mtu mzima? Kwa nini vitoto vyenu vyote mnakuja kuvidampu nyumbani kwangu? Kwa nini visichana vyenu vidogo vidogo vyote mnavileta nyumbani kwangu?
Mm.
Kwa sababu neema uliopewa imewekwa kuwakamilisha watakatifu.
Amen.
Kuwakamilishaje? Unaweza kuwapangia shejo.
Mm.
Wewe saa 2 huo umelala, wewe saa 4 huo umefanya hivi. Hata wewe mwenyewe huelewi ulijifunza wapi, huelewi ulifundishwa na nani, hauelewi ilikuwaje. Hiyo ndio purpose ya kwanza ya wasichana kwenye huu mwaka. Mungu atakapofunua neema iliyoko juu yako, cha kwanza ni kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu. Naomba nirudie, watakatifu. Naomba nirudie, watakatifu, sio watu wa nje. Neno la Mungu linasema watendeeni mema watu, hasa jamii ya waaminio.
Amen.
Kwa hiyo when the grace is being operated in your life, anza na watu wako walioamini kwenye jina la Yesu kama wewe.
Mm. Amen.
Anza kuwabariki kwanza wale walioamini pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hicho ni kitu cha kwanza ambacho watu lazima wakijue.
Amen.
Usitumie neema uliopewa kwenda kutamba na watu kwenye baa.
Mm.
Kwanza kutumia hekima yako kwenye baa, kwanza kutumia rehema Mungu anazokupa kwenye baa.
Mm.
Anzia kwanza nyumbani. Anasema wakamilishe, kwa sababu hawa watu hawako kamili.
Mm.
Tunakamilishana sisi kwa sisi. Ndio maana anasema naye alitoa wengine kuwa nini? Mitume, wengine kuwa nini?
Mm.
Manabii, wengine kuwa nini?
Manabii, wainjilisti.
Wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na wengine walimu.
Mm.
Kwa hiyo manake mwinjilisti akamilishwe na mtume, mtume akamilishwe na mwalimu.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema itakapofunuliwa juu yako, ukajua juu yako Mungu ameweka uwezo wa kufanya nini, invest kwanza kwa walokole.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha pili, nitarudi kwenye mitume na manabii.
Amen.
Lakini kitu kingine cha pili, anasema hata kazi ya huduma itendeke. Kwa nini Mungu anakuchagua wewe?
Mm.
Kwa nini Mungu alimchagua Esther? Ili kazi ya huduma itendeke. Kwa nini alimchagua Debora?
Mm.
Ili kazi ya huduma itendeke. Kuna wengine wananisikia na ni watoto wa kiume.
Amen.
Mungu kwa nini anaweka grace juu yako? Ili kazi ya huduma itendeke. Haweki ili ukatambe, haweki ili ukaoneshe watu. Anaweka so that the ministry can be done.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Huduma ni nini? Ndio ile kulea yatima na wajane.
Mm.
Huduma ni nini? Kuwasaidia wenzako wanapokwama.
Mm.
Huduma ni nini? Wewe ni mtume, ni mwinjilisti, ni nabii. Nitaelezea sasa kwenye hali ya familia hizi title zote manake ni nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini cha mwisho anasema hata mwili wa Kristo ufanye nini?
Ujengwe.
Bottom line ya grace ni ili tukue katika Kristo.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Unasikia ninachosema?
Mm.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anapewa neema, Mungu anapomwendea Mariamu anamwambia salamu, uliyepewa nini?
Mm. Mm.
Neema.
Neema. Mm.
Bottom line ya kwake ya kwanza, akamilisha wenzako.
Amen.
Kitu cha pili anasema huduma itendeke.
Amen.
Kitu cha tatu, mwili wa Kristo ujengwe.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Kila mtu ana neema aliyopewa.
Mm.
Sasa nimewaambia kwenye 2024 Mungu anataka atumie sana wasichana kwenye kulea familia zao, kwenye kukomboa familia zao, kwenye kukamilisha nini familia zao.
Mm. Mm. Mm.
Maanake hawa wasichana ninaowaongelea, neno la Mungu linasema naye alitoa wengine kuwa mitume. Maanake tutakuwa na wasichana ambao ni mitume ndani ya familia.
Mm.
Tutakuwa na wasichana ambao ni manabii ndani ya familia.
Amen.
Tutakuwa na wasichana ambao ni wainjilisti ndani ya familia. Tutakuwa na wasichana ambao ni wachungaji ndani ya familia.
Mm.
Tutakuwa na wasichana ambao ni walimu ndani ya familia.
Amen.
Sasa nataka mtu anisikilize kwa sababu hii itawachanganya.
Mm. Mm.
Mimi sina wito, sina, I don't have a calling in my life.
Mm.
Mimi sio mtume wala mimi sio mwalimu. Kila mtu Mungu anapomweka anaweza kumpa hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka kila mtu anisikilize.
Amen.
Kwenye huu mwaka, kwenye familia yenu, you are either becoming an apostle, ama utakuwa ni nabii, ama utakuwa ni mwinji, ama utakuwa ni mchungaji. Sasa unajijuaje neema iliyoko juu yako kwenye familia ni ya kufanya kitu gani?
Mm.
Wewe ambaye utasikia Mungu anakwambia utakuwa mtume wangu. Utume manake ni nini? Mtume ni mwanzilishi.
Wa jambo, na ni mtu anayeweka msingi imara hilo jambo lifike mbali.
Amen.
Kwa hiyo kuna wasichana kwenye familia zao wataanzisha vitu. Mimi nadhani tuanze kumwekea baba hela kwenye akaunti. Wewe ndo utaanza.
Mm.
Unasikia nachosema? Kwa hiyo utajua calling yako ni nini, utume kwenye familia yenu.
Amen.
Ndio maana nikasema nilishangaa sana ambavyo Roho Mtakatifu alinielezea.
Mm.
Kuna watu ambao wewe ndio utaanza kujenga nyumba nyumbani.
Mm.
Utaambia mimi naona tuanze kujenga na mimi nitatoa matofali 100. Kwa hiyo kuna watu ambao utaanzisha vitu na wengine ndio wewe utakayeanza kuvunja utaratibu wa umaskini.
Mm. Mm.
Wewe ndio ambaye utaanza kuvunja utaratibu wa matambiko, utawekwa kwenye front line. Na unajijuaje umewekwa kwenye front line? Wewe ni gadi.
Amen. Amen.
Jeshi litafanya nini?
Itakusonga.
Lakini wewe mpaka kisiginoni.
Utavisonga mpaka visigino.
Watu wote ambao watakuwa ni mitume kwenye familia unabishana.
Mm.
Yaani ukishaamua jambo umefanya nini? Umeamua.
Umeamua.
Mitume waga wanaenda vijijini, sehemu ambapo hakuna mtu, sehemu ambapo watu wanakaa mbalimbali, anasema sauti ya mtu aliaye itengenezeni.
Nyikani njia ya Bwana.
Hawa ni watengeneza njia kwenye familia, na sio necessarily ni watoto wa kwanza.
Mm.
Hichi kitu hakipo.
Mm.
Kuna mtu tu anapewa mafuta juu yake, anaanzisha jambo. Nimechoka pombe kwenye hii nini familia, pombe lazima iondoke.
Familia. Amen.
Nasema pombe na ninakwambia pombe inafanya nini?
Inaondoka.
Inaondoka, kwa sababu una apostolic mantle. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kitu cha nini cha kwanza.
Cha kwanza.
Lakini mtu mwingine wa pili kwenye familia, kuna watu ambao watakuwa manabii kwenye familia zao, watakuwa waonaji.
Mm.
Hawa ndio watakuwa wanasema, mama, nimeota ndoto shangazi anakuja na ilizi wiki ijayo, shangazi asiingie ndani.
Mm. Mm.
Hiyo ni neema itakayofunuka juu yako.
Mm.
Unaelewa? Kwa hiyo kuna watu ambao watakuwa wanatoa unabii kwenye nyumba zao, na wengine sio unabii wa kuona, lakini wana uwezo wa kuvisualize jambo.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa nachosema?
Mm.
Unaweza kusema mimi sijaelewa. Ndoa ya dada ni mwezi wa 11. Kwa nini anti aje mwezi wa 5?
Mm. Mm.
Anataka kuja kufanya kitu gani? Ni watu ambao watakuwa sensitive kwenye ulimwengu wa roho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo msichana, utakapoanza kuona hii neema inakuja juu yako, jua kwenye nyumba yenu kitu Mungu amekupa ni cha unabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda hivyo. I hope people are getting me. Na wengine hivi ninavyosema wameshaanza kuviona hivyo nini hivyo vitu.
Mm. Hivyo vitu. Mm.
Lakini mtu wa tatu kwenye nyumba anaweza kujimanifest kama neema inaweza kujimanifest kama mwinjilisti.
Mm.
Mwinjilisti ni mtu gani? Anayekataa ubaya na dhambi kwenye familia.
Mm.
Hawa ndio wale watu, hapana, hatuwezi kusengenya. Mimi siwezi kuingia kwenye kundi la wasengenyaji.
Mm.
Mimi sipendi baba ambavyo analala na watu nje.
Mm.
Yeye ni kazi yake ni kukemea ubaya na kukemea dhambi.
Mm.
Ndio huyu mtu anaweza akasema ni mbea. Nilikuwa nasoma kitu kimoja kanishangaza sana. The Bible says Yusufu alikuwa akimweleza baba yake ubaya wa ndugu zake.
Mm.
So straight ubaya.
Mm.
Jema asemi ubaya.
Mm. Mm.
Mama, naomba nikwambie kabisa fulani kafanya hivi.
Wale wamefanya hivi. Mm.
Nimeenda nimwakuta wanacheza na wanawake. Mama, naomba nikwambie fulani ndo mwizi humu ndani. Watu wengine wakikuona na hiyo tabia wanaweza wakafikiri ya kipepo kwa sababu hauja identify grace.
Mm.
Hawa ni watu ambao ubaya ukipita dakika 0 anakamatwa aliosema ni nani.
Mm.
Hii ni neema inakaa juu ya nani? Ya mtu.
Mm.
Ndio tuseme kwa neno la kawaida unaweza kumuita chawa wa nani? Wa familia. Hawa ndio machawa.
Mm.
Yaani kitu kidogo kashasema, anakuja kuripoti tena.
Mm.
Yaani kama BBC News au kama CNN au Al Jazeera. Unanielewa?
Amen.
Lakini anasema kipawa kingine, kuna wachungaji.
Mm.
Wachungaji utashangaa juu yako una neema, unaumia ambavyo familia inapangaranyuka.
Mm.
Unaumia ambavyo dada mkubwa ongee na dada mdogo.
Mm.
Halafu huwaelewi kwa nini wao wanaona ni kawaida.
Mm.
Wewe kwenye familia kazi yako ni kukusanya.
Mm.
Mama na baba wametengana, unayeumia peke yako.
Mm.
Wenzako hata waongeleagi. Wanasema kwani what's the problem?
Mm.
I go to see mama, I go to see dad. Lakini wewe kwenye moyo hupendi matengano, hupendi magomvi, hupendi chuki, wewe ni mtu wa amani.
Mm. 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 Mm.
Hiyo sasa ni kitu kitamanifesti juu ya mtu kwenye familia.
Mm. Mm.
Unanielewa mwanangu? Kwa hiyo vitu vyote hivi vinapoanza kumanifesti, turudi kwenye purpose juu.
Mm.
Vyote ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo.
Amen.
Vyote ni kwa ajili ya kukamilisha nini? Watakatifu. Kwa hiyo kama mpo msichana zaidi ya mmoja, hivi vitu vitamanifesti tofauti tofauti ndani yenu.
Amen. Amen.
Lakini kwenye familia anatokea mtu mwingine, msichana ambaye ni walimu. Hawa ni waelekezaji.
Mm. Mm.
Nimeota na kabwa, anakwambia kuna shida, ingia kwenye sita za mapoza, fanya 1 2 3 4 5.
Mm.
Mama, mimi naona kama sijui dasta limechomeka moto, silipendi lilivyo. Anakwambia hapana, nenda kakate dasta, fanya 1 2 3 4 5.
Mm.
Ni watu ambao kazi yao ni kuelekeza kwenye familia.
Mm.
Hata akifunga mdomo sio kwamba neno anaona aibu.
Mm.
Umeshai kuona una wale watoto ambao unasema jamani, hivi huwezi kunyamaza?
Mm. Nakwambia kunyamaza nashindwa, sio kuna pepo.
Si unyama, lakini ni grace. Sasa kwenye familia zingine watakuwepo watu watatu hadi wanne wa staili.
Kwa hiyo manake mimi mama hivi ambavyo sinyamazi na
Melebu na matatizo tu.
ulijua tu nilikusema.
Kwamba hivyo ambavyo unyamazi una nini?
Yaani kumbe nina ualimu ndani yangu.
Yaani nakuringa unaringa.
Ya, kumbe nakuelekeza Minister Mocky.
Mimi niache kule.
Amen.
Umenielewa? Lakini sasa hivi vitu vyote vitano vinakuwa backed up na grace.
Eh, eh. Amen.
Hilo ni eneo nini la kwanza.
Amen.
Lakini the most interesting part,
Mm.
vitu vyote hivi, kwa nini huyu mtu mwaka huu atasikilizwa, vinaunganishwa na pesa?
Amen.
Kwa sababu hekima ya maskini haisikilizwi.
Aisikilizwi. Amen.
Mimi siwezi nikakusikiliza wewe unanielekeza cha kufanya akati wewe mwenyewe hujasogea.
Mm. Mm.
Unanielewa dada?
Mm.
Siwezi mimi wanakwambia naweza fine, unaweza ukasema mimi ukinikosoa na kushushua, lakini wewe umepatia wapi?
Mm. Mm.
Kwa sababu hiyo ndio nature ya mwanadamu.
Mm.
Sawa, eh? Unaponiambia kitu, hebu nione wewe umekua kwenye hilo eneo unaloniambia.
Mm.
Siku moja nilikuwa namsikiza Prophet Makandiwa, akawa anasema I don't understand, mtu una waumini 100, unaandika kitabu kinaitwa How to Grow a Church.
Mm. Mm.
Have you grown yourself?
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Mtu una waumini 100, is even that church big?
Mm.
Umeyaona mangapi wewe mpaka unaweza kutufundisha sisi? Ndio maana neno la Mungu linasema wanawake wazee watieni akili wanawake nini vijana. Kwa nini wazee wanaambiwa wape akili vijana? Kwa sababu wazee sio kiumri, wazee ni ukubwa wa knowledge. Unajua dada, kesho kuna kitu nitawaambia watu.
Jumapili.
Kila sana changanya.
Amen.
On Sunday morning kuna kitu nitawaambia wasichana.
Mm.
Kati ya kitu ambacho kinaweza kumnyima Mungu asikupe utajiri ni utoto.
Mm.
You refusing to grow.
Mm.
Neno la Mungu, Roho Mtakatifu akati ananipitisha dada. Kuna andiko moja hivi akanipa ambalo linasema mrithi awapo mtoto bado yu mtumwa na anapewa mawakili wa kulinda mali zake.
Mm. Mm.
Wasichana wengi sana wana mawakili.
Mm.
Unaiona ila ile pale lakini haiji kwa sababu you have refused to grow.
Mm. Mm.
Sasa nitakuonesha utoto ni nini ili ujijue uko kwenye kundi gani, kwamba kuna vitu hupewi kwa sababu wewe ni nini, ni mtoto.
Mm. Gani? Amen.
Kwa hiyo unaweza ukawa ni mtume mtoto.
Mm.
Unaona ninachosema?
Mm.
Unaweza ukawa ni mwinji mtoto. Kwa hiyo ukabakia kuwa na maneno lakini hela inashindwa kuja kwa sababu una nini? Utoto.
Mm.
Ndio maana kati ya kitu tutafanya Jumapili ni kulia sana ili Mungu aturidhie.
Amen.
Ni kumwambia Mungu tuondoe kwenye huu utoto ambao shetani anataka tufanyeje tubaki. Kwa sababu saa nyingine shetani anakung'ang'aniza ubaki kwenye utoto.
Amen. Amen.
Unajua dada Paul anaondoka, anawacha Wagalatia wakiwa salama, wakiwa wamekua.
Mm. Mm.
Neno la Mungu anasema siku anarudi anauliza swali, enyi Wagalatia msio na akili, nani aliyewaroga?
Mm. Msio na akili. Nani aliwaloga?
Alijuaje wamelogwa? Kwa sababu alitembea kwenye matendo ya mwilini.
Mm.
Matendo ya mwilini yalikuwa ni yapi? Ugomvi, husuda, fitina.
Mm. Mm. Mm.
Ukiona una husuda, unapenda kugombana, unapenda fitina, una matendo ya mwilini yanakuonyesha wewe ni nani?
Mm. Mm.
Mtoto.
Mtoto.
Mtoto yoyote hawezi kuaminiwa kupewa mali.
Mm.
Ndio maana mwana mpotevu, kwa sababu alikuwa anaitwa mwana, kwa hiyo ni nani?
Mm.
Mtoto.
Mtoto.
Alifanya nini?
Alipotea akarudi.
Alitapanya.
Mm.
Tena na tabia za mwilini zinaonekana kabisa. Alienda kuonga na kufanya nini? Uasherati.
Sherati.
Kwa uasherati wote ni nini? Watoto. Azinie na mwanamke hana akili kabisa, ambaye hana akili anaitwa nini? Mtoto.
Mm. Amina.
Unaelewa? Sasa mtu anajiuliza, Mungu amenipa neno la ahadi. Neema itakuja juu yako.
Mm.
Neema itakufunulia wewe ni nani, lakini neema itakupa maelekezo, kwa sababu huu utajiri tunaoongelea sio utajiri wa kidogo.
Mm. Mm.
Ni utajiri ambao utakuingiza kwenye agano la wewe kusaidia familia yenu.
Mm.
Ni utajiri utakaobadilisha maisha yako kabisa.
Amen.
Yaani hamna anayebisha wewe una hela.
Mm. Mm.
Hautakaa kuwa na kazi ya kwambia tu mimi na hela, mimi na hela. Unajua hata mtu ukimsikia anasema na upako hana.
Mm.
Kwa sababu those people who are anointed they don't speak.
Mm.
Unaelewa ninachosema dada?
Mm. Mm.
Sasa wewe msichana ambaye unanijia Jumapili, kuna vitu vingi sana vya kudili navyo.
Mm. Mm.
Hii neema ndio itakayokusaidia ujue sasa, kwa sababu una kitu cha Mungu ndani, kwa sababu una aina ya neema ulioibeba, neema ndio itakayokufunulia sasa uwe na kijana wa aina gani.
Mm. Mm.
Neema ndio itakayokufunulia sasa ufanye maamuzi ya aina gani.
Amen.
Hii neema itakusaidia kutembea na kukutengeneza kama unavyotakiwa kuwa.
Amen.
Ndio maana unaweza ukashangaa watu wengine watabadilishiwa mpaka aina ya vyakula, kwa sababu grace ndio inayoongea.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usione watu tunavaa vile, zile ni aina za nguo ambazo neema imefanya nini? Imechagua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Aina ya maneno yaliyojaa mdomoni mwako, aina ya vitu unavyopenda, maeneo unayoenda.
Amen.
Ndio maana neno la Mungu linasema neema ikamuita. Maanake kama neema ilimuita, ina sauti, ina uwezo wa kusema A, ina uwezo wa kusema B.
Amen.
Neema ukiwa salama itakwambia sasa uko nini, na ukiwa kwenye hatari itakwambia sasa uko kwenye nini.
Salama. Hatari.
Utaisikia sauti ikikwambia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wote ambao kwenye familia zenu Mungu anawagawanya kwenye haya makundi.
Mm.
Wengine hivi ninavyoongea ndani yako unasikia kulia, unasikia nguvu za Mungu zimekufunika.
Mm. Mm.
Lakini hii neema haifanyi kazi peke yake kama hakuna utajiri wa agano.
Mm. Amen.
Unasikia ninachosema? Kwa sababu neema pia ikija inafunua kiwango cha hela unachotakiwa kuwa nacho.
Amen. Mm. Mm.
Inafunua aina ya mahusiano unayotakiwa kuwa nayo.
Mm.
Inafunua aina ya watu unaotakiwa kuwalea.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee Kumbukumbu 8 mstari wa 18.
Amen. Amen. Neno la Mungu linasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako, kama hivi leo.
Kwa nini anakupa nguvu za kupata utajiri?
Mm.
Ili alifanye imara agano.
Mm.
Agano ni nini? Ni neema aliyoiweka juu yako.
Mm.
Unaelewa nachosema?
Mm.
Na wewe ukakubali kutembea kwenye hiyo nini neema.
Mm.
Unapo identify kwamba kwenye familia yangu mimi ni mlezi, kwenye familia yangu mimi ndo ni mwinjilisti, kwenye familia yangu mimi ni mtume.
Mm. Mm.
Unapo identify na kukubali kwamba sasa nimekubali nitaonya kwenye familia, ile neema lazima ikuambatanishie na vitu ambavyo familia itakusikiliza.
Mm. Amen.
Unaelewa nachosema? Wewe ni shahidi.
Amen.
Kuna saa tukiwa hata nyumbani tunaongea na mama, mama anakubishia.
Mm.
Mama, si umenibishia, ngoja nimwite nani? Ngoja nimwite dada au ngoja nimwite kaka.
Mm.
Habishi, kwa sababu grace iliyoko juu yangu haiko juu yako.
Mm.
Ndio maana mtu mwingine anasema, yani mimi mwanaume wangu ananisikiliza kweli, yani anafanya kila anachomwambia. Hafanyi unachomwambia kwa sababu wewe ni mwanamke wake.
Mm.
Anafanya unachomwambia kwa sababu ya grace iliyoko juu yako. Kuna aina ya neema ambayo umeibeba.
Amen. Mm.
Usifikiri wewe ni mchawi, usifikiri sijui nini. Ndio maana mtu anasema, hii sasa napoongea kwa habari ya hii neema dada, hichi ndio kibali kisichofanya nini?
Kisichozuilika.
Kisichozuilika. When you know your grace, how to handle your grace na namna ya kufanyia kazi hicho kitu ili kikue kwa haraka.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Sasa leo nimetaka watu waanze kujijua wao ni kina nani.
Amen.
Nimetaka waanze kuelewa. Unaelewa dada?
Mm.
Sasa hapa unapovunja utaratibu kwenye familia, lazima uintroduce utaratibu nini mpya.
Mm.
Unaelewa? Ndio nikasema hichi kitu tutakifanya kwenye mwisho wa nini wa mwezi. Unapo introduce utaratibu mpya, lazima awepo mtu mwenye neema, kaya na maya, atakayesimamia huo utaratibu ambaye ni nani? Msichana.
Amen.
Ndio maana nyoka alipoingia kumdanganya Eva, unaelewa, yule Eva alikuwa ni mdada, alidanganywa na nani?
Mm.
Na nyoka.
Mm.
Mungu akavunja utaratibu, akaleta tena nani? Mwanamke mwingine anaitwa nani? Anaitwa Maria. Alivunja utaratibu sawa sawa na yule aliyewekeza utaratibu.
Mm.
Mbegu yoyote inaanziaga kwenye tumbo la mwanamke ambalo kwenye ulimwengu wa roho linaitwa madhabahu. Ndio maana matumbo ya wanawake waga ni nini?
Amen.
Ni madhabahu.
Madhabahu. Amen.
Sasa nataka kila msichana anayenisikiliza aliweke hili jambo kwenye kichwa chake.
Mm.
Kuna watu ambao Mungu atakupeleka kwenye familia yenu kubadilisha uchumi, lakini utaingia kama apostle, utaingia kama mtume, utaingia kama mwinjilisti, utaingia kama mchungaji.
Amen. Amen. Amen.
Kuna watu wengine utakuwa mwanzilishi wa ndoa kufungwa kwenye nyumba zenu.
Amen. Mm.
Utasema wote mmezani, nasema mimi sifanye nini? Sizai.
Amen. Amen.
Nimejiapiza sizai.
Mm.
Nimesema hata iweje nitaolewa nikiwa sina nini mtoto.
Mm.
Nini kinakupa confidence? Kuna utaratibu ulivunja. Lakini nini kinakupa confidence?
Amen.
Kuna neema iko juu yako.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana Maria alipopewa taarifa, ile neema ilianza kujidisplay.
Mm.
Neema ilitoka ikaenda kumpa maelekezo, ikamwambia nenda kwa nani?
Mm.
Nenda kwa Elizabeth. Nenda kachukue maelezo kwa nani? Kwa Elizabeth. Neema hiyo hiyo ikamtoa kwa Elizabeth, ikampa muda wa kukaa kwa Eliza kaa miezi mingapi? Mitatu. Neema ikamrudisha huku. Neema hiyo hiyo ikatoka ikaenda kwa Yusufu kumwambia Yusufu, nyau wewe unataka kumkimbia huyu dada. Ndio maana anasema neema ilimuita. It's a whole thing ambayo itakutengenezea njia ikupasayo kuifuata.
Mm.
Itakuonesha nani anatakiwa kuoe, itakufunulia mavazi ya kuvaa, itakuonesha tabia za kuenda nazo, itakuonesha mavazi ambayo unatakiwa utembee nayo, itakufundisha namna ya kutoa sadaka.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Neema ukiikubali ina uwezo wa kukua.
Amen. Amen. Amen.
My God, I just feel the anointing.
Amen.
Kuna mafuta yatakayokaa juu ya watu na yatakuza hiyo neema.
Amen.
Kuna watu kwenye familia dada watakuwa chanzo cha huzuni kuondoka, chanzo cha umaskini kuondoka.
Amen. Amen. Amen.
Neema itatoa mawazo. Neema itakuelekeza njia ikupasayo kuifuata.
Mm. Amen.
Neema itakuonesha njia ni hii, nenda. Neema itakwambia unataka Bwana akuridhie, fanya hichi, fanya hichi.
Amen. Amen.
Ndio maana mtu anasema nimekaa nikasikia msukumo ndani yangu, nifunge siku 3.
Amen. Mm.
Nini kilikuambia ndani? Neema. Kwa sababu tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu ipo.
Amen.
Imekaa na wewe ukiwa mdogo, imekutunza ukiwa mdogo.
Mm.
Dada, sisi tuna matukio ya kutisha. Juzi nilikuwa nakukumbusha story tukawa tunacheka ya yule kaka ambaye alikuwa anataka nibake, mimi nilikuwa kwenye mzambarau. Na wewe ukanikumbusha yule baba ambaye alikuwa anakutaka akubake ulivyoenda msibani.
Nakumbuka. Mm.
Nini kilitutoa? Grace.
Amen. Amen. Amen.
Grace. Ndio maana tunasemaga neema yako inafanya nini?
Mm.
Inatosha.
Inatosha. Amen.
Ndio maana Paul aliomba mwiba umtoke mara ngapi?
Mara tatu
Mungu akamwambia neema yangu ya kutosha.
ya kutosha.
Kwa nini alimwambia neema inatosha? Kwa sababu anajua neema ina chakula ndani, neema ina mavazi ndani, neema ina uwezo ndani, neema inaenda na wewe mbele, neema inakufungulia mlango, neema itakuonesha mwanaume sahihi.
Amen. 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 Amen.
Hata wewe ambaye unachanganyikiwa, mimi sielewi, unamwambia Mungu neema iliyoko juu ya inasema nini kuhusu mahusiano.
Amen. Amen. Amen.
Sasa kwa sababu ulikuwa hujui huwezi kwenda, neema itakuonyesha wapi kazi yako ipo kwenye huu mwaka.
Amen. Mm. Mm.
Na nakwambia baada ya Jumapili watu hawata apply tena CV 100.
Mm.
Labda Mungu awe na jambo na huyu mtu.
Mm.
Unaelewa dada? When the grace is being opened, the struggle is going away.
Mm. Amen.
Struggle inaondokaga.
Mm.
Na usiku wa leo unataka umwambie Mungu, nifunulie neema yangu ni ipi?
Mm.
Kwenye hizi neema ambazo umewapa wasichana ni ipi?
Amen.
Na nimekwambia kila neema inaambatana na utajiri nyuma yake wa agano, kwa sababu Mungu lazima akusaidie kufikisha kile anachokitaka.
Mm. Mm.
Na moja kati ya ingredient ni nini?
Amen.
Ni pesa. Moja kati ya ingredient ni nini?
Mm.
Character.
Mm.
Hauwezi ukaambiwa ya kwamba nitakufanyia jambo hili na Mungu asikupe namna ya kulifinance.
Mm.
Ndio maana hata mtu unayetembea kwenye huduma lazima ujue neema yako inatoa wapi hela.
Mm.
Hauwezi ukawa na neema afu huna hela, kwa sababu neema ni upako. Neema ni nguvu ya kupata nini? Utajiri.
Amen.
Neema itakuelekeza hadi namna ya kupaka makeup. Neema itakuelekeza hadi nywele za kuvaa.
Mm.
Neema itakwambia unaenda kwenye vacation wapi.
Mm.
Neema itakwambia huyu kijana ni muongo.
Mm.
Kwa nini wengine wanapata taarifa mapema na wewe unachelewa? Kwa sababu haujui neema uliyoibeba.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, hebu nataka kila mtu mwambie Yesu asante.
Ramashanda yakataya. Rakamasakapataya.
Mwambie Bwana Yesu asante.
Yendo bashaka barabasataya.
Yano moshana kabadaya zenamaka yanamanda.
Rekomanda yakabasakataya. Roko mashataya bazadaya mande.
Asante kwa ajili ya 2024. Yakona mazedebaha yanomo sakanama yedeba sakadaba.
Reko masataya basataya. Oria mashaka pasakataya.
Ninaona nguvu za Mungu zikiwa zinafunika watu.
Oraka masakataya manda yakapataya.
Ninaona wainjilisti wakiwa wanaingizwa kazini, wana mashanda, mitume wa ukoo, manabii wa ukoo, walimu wa ukoo.
Riko manda yakabasakataya mande. Reko bashata zobara badahande koyahande. Riko masakapataya rakamasataya mande.
Yakona masadaba yandorobo sakadabaya.
Rebo bo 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 shakataya.
Ninaona neema ikikuelekeza pa kufanya kazi.
Rakamasakataya.
Ninaona neema ikikuelekeza pa kufanya biashara.
Rakamasakataya.
Ninaona neema ikikupeleka kwenye level nyingine.
Ramashakapaya. Rakamasakataya.
Yadababa yakanda yandaraba sakataya retomanda kabade yakataya.
Ramashakapataya bazadahande. Oriakamasakataya. Oramashakapataya.
Ninaona neema inakupeleka kwenye CV yako inatakiwa kwenda.
Rikomanda yakataramasakataya.
Ninaona inakuelekeza pa kupata hiyo frame.
Orapasate basakataya. Rebo bo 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 bo.
Ninaona inakwambia namna ya kuwa na afya.
Rebo bo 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 bo.
Ninaona inakuelekeza mavazi ya kuvaa.
Ye koria masakataya mande.
Sauti yako inabadilika, fikra zako zinabadilika, uwezo wako wa kuona mambo unabadilika, uwezo wako wa kusamehe unabadilika, uwezo wako wa kurehemu unaongezeka.
Rapasakataya mande. Orabasakataya pasakataya mande. Riko manda yakapata tata sakataya. Rapasataya. Orie manda yakataya.
Yanda sadaba reka na baba rako shanda baba.
Rabababababa. Rabababababa.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema iliyoko juu yetu, kwa ajili ya neema iliyoko juu ya watoto wako.
Amen. Amen. Amen.
Angalia neema inavyofunika kwenye hizi familia.
Amen.
Salamu binti uliyepewa neema ya mahusiano.
Amen. Mm.
Salamu binti uliyepewa neema ya ujenzi. Salamu binti uliyepewa neema ya kazi.
Amen.
Salamu binti uliyepewa neema ya mahusiano.
Amen.
Salamu binti uliyepewa neema ya kuwa kuhani wa familia.
Amen. Mm.
Katika jina la Yesu Kristo.
Mm.
Mungu, kwenye usiku huu wa kubadilisha matokeo, ninatamka kila ambaye alikuwa anatembea nje ya neema muingize ndani ya neema.
Mm.
Kila aliyekuwa anatembea tofauti na neema mpeleke kwenye neema yake.
Amen. Amen.
Kila ambaye alikuwa ametolewa nje ya mapenzi ya Mungu arudi kwenye mapenzi ya Mungu. Kila kilichomtoa Bwana tunakibadilisha. Kama ni huzuni tunatamka furaha. Kama ni mkosi tunatamka uzima.
Amen.
Kama ni umaskini tunatamka utajiri.
Amen.
Kama ni kushindwa tunatamka kuweza.
Amen.
Amen.
Yakanama sanda brade yekokona mashanda rabaya.
Mm.
Baba, yale mafuta mabichi yaliyokaa juu ya Esther, ule muda unaoingia kumfunda, yakae juu yao e Bwana.
Mm. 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 Mm.
Tunapojiandaa na ibada ya Jumapili, yakae juu yao e Bwana.
Mm. Amen.
Riko sakadaba yandarababa yakadaba, hayo mafuta yawaangukie saa hii.
Rabasata, Rakamasataya, Rakamana Yakataya.
Ninaona nguvu za kuomba zinaanguka juu ya watu.
Amen.
Yakana masaya, ninaona unajua kuwa wewe ni mwinjilisti kwenye familia, wewe ni mwalimu kwenye familia, wewe ni nabii kwenye familia.
Mm. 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 Mm.
In the mighty name of Jesus. Baba, kila yote aliyetolewa kwenye neema kwa ajili ya ugonjwa, ninatamka uzima kwenye mwili wake, natamka uzima kwenye damu yake, natamka uzima kwenye nyama yake, natamka uzima kwenye mifupa yake.
Amen. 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 Amen.
Kuanzia sasa hatafanya tena kama alivyokuwa anafanya kabla. In Jesus mighty name.
Amen.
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 Kabla tujaingia kwenye session nyingine, dada, nataka niwasisitize watu sana kuhusiana na ibada ya Jumapili.
Mm. Mm.
Tunakata kipindi kwa sababu ya muda, lakini nataka wasichana wakiweza wafike mapema ibadani.
Mm. Amen.
Kama umeelewa nilichokisema, kuna neema nyingi sijaziongelea, nimeongelea tu za kwenye familia, lakini kuna watu wana neema kwenye biashara.
Mm. Mm. Amen.
Ukishika kitu kinaenda, lakini unashangaa fedha haupati, kwa sababu shetani anajua ukipata tu fedha umetoboa.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna neema inayokaa juu ya mtu ambaye itamnyima hela, lazima ikupe fedha.
Mm.
Kwa hiyo Jumapili nitakufundisha namna ya kukuza neema uliopewa, namna ya kuidentify neema uliopewa, namna ya kutembea, unajijuaje, unajilindaje, vita vya mtu ambaye ana neema ni vipi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwenye huu mwaka Mungu anataka akutendee mema.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya hapo tutaingia mchana kuondoa madhara.
Amen. Amen.
Unapoipokea neema usibakie kwenye madhara.
Amen.
Lazima madhara yafanye nini? Yafutike.
Mm.
Nakumbuka tutapita juu ya nini?
Ya madhabahu.
Ya madhabahu. Kwa hiyo we will have full day in his presence.
Mm.
Mtu yoyote asifanye asikose.
Mm.
Basi nataka muda huu dada niende nikaombe sadaka.
Amen.
Alafu nitaita watu kuokoka, alafu tutataja namba za simu.
Amen. Mm.
Nataka niwatie moyo watu. Hii ni ibada ya kwanza ya wasichana. Hebu toa sadaka yako nzuri mbele za Bwana.
Mm.
Ni ibada yetu ya online ya kwanza, umwambie Mungu nisaidie ku identify neema.
Mm. Mm.
Nifungue macho yangu nione neema ambayo umenipa.
Mm.
Mwambie Mungu ninaomba unisaidie.
Mm.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtoto wako ambaye ana sadaka kwenye simu yake, kwenye mikono yake, au wengine ambao Mungu atazibeba na kuja nazo kwenye siku ya Jumapili.
Mm.
Mungu, nami ninaweka wakfu sadaka zao juu ya madhabahu. Sawa na ambavyo tunajua utaratibu mbaya ulianzia kwenye madhabahu, lakini Mungu tunataka kuingiza utaratibu mpya ambao utabebwa na watoto wako hawa, iwe ni wa kiume au wa kike, iwe ni watu wazima au ni watoto.
Mm. Mm.
Lakini kama kwenye familia umemchagua yeye kuibeba neema, basi hiyo neema ikawe dhahiri.
Mm.
Mungu, ninatamka ya kwamba sadaka yake utaitakabali na yeye utamtakabali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen. Amen. Amen.
Basi kabla hatujataja namba ya simu, kama upo na hujaokoka, naomba basi utafuata maneno haya au utafuata sala hii ili umpe Kristo maisha yako kama ambavyo yeye alikupa maisha yake. Sema na mimi: Bwana Yesu, asante kwa kunipenda.
Bwana Yesu, asante kwa kunipenda.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Mimi niwe wako na wewe uwe wangu.
Mimi niwe wako na wewe uwe wangu.
Kwa jina la Yesu, amen.
Kwa jina la Yesu.
Tukiwa katikati ya sala, ninamuona msichana ambaye ulitoa mimba na unashindwa kujisamehe.
Amen. Mm.
Na unasema hili somo halitakuhusu wewe kwa sababu halitakuhusu wewe kwa sababu unahisi ya kwamba kuna kitu hakiko sawa.
Mm. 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 Mm.
Nataka niseme na wewe msichana, hayo ni madhara ya zamani yaliyotokana na utaratibu.
Mm. Mm. Mm.
Binti yangu, utawasaidia watu na usiwe na hofu ya kutokuzaa, utazaa.
Amen. Mm.
Lakini namuona msichana mwingine ambaye amekuwa ana tabia ya kujichua na kinamsumbua kwa sababu anaenda anarudia.
Mm. Mm.
Mwanangu, huu ni mwisho.
Mm.
Usiku huu ninaoongea na wewe ni mwisho.
Mm.
Hiyo tabia ilikuwa inakuja na roho nyuma, na uvuli wa kwenye hiyo roho umeondolewa.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Ninaona mwingine ambao nyumbani kwenu ni maskini sana na unasema litawezekanaje neno hili?
Mm. Mm.
Roho Mtakatifu ananiambia nikupeleke kwa Gideoni. Neno la Mungu linasema aliambiwa ye mighty man.
Mm. Mm.
Akasema litawezekanaje neno hili na mimi ni mwana wa Manase, watu ambao ni kabila dogo na maskini.
Mm. Mm.
Bwana humnyanyua mnyonge kutoka jaani. Hata kama umekaa kwenye jalala, Bwana atakuinua.
Amen.
Neno la Mungu linasema humtoa mtu mavumbini.
Amen.
Kwa hiyo hata kama umekaa kwenye mavumbi atakuinua.
Mm. Amen.
Nako shata brahanda kataya zedobo handa kata. Sikia neno la Bwana.
Mm.
Yoyote Ambaye ulikuwa huoni njia, ananiambia nikwambie hii neema itakufungulia mlango na utaona njia, na utaona njia, na utaona njia.
Amen. Amen.
Yoyote aliyesema wewe hauwezi ataona ukiweza.
Amen.
Kwenye huu mwaka Bwana ameniambia nikwambie kwenye hichi kipindi anakuridhia.
Amen. Amen.
Anakuridhia na hakuna mwingine atakaye kuzuia.
Amen.
Na ninaona mtu ambaye unaingia kwenye competition, sijui ni competition ya nini, lakini ninaona ukishinda na ukipandishwa hicho cheo, lakini mashindano yataanza, cheo kitapata, neema ya uongozi itakuwa juu yako.
Mm. Mm. Amen. Amen. Mm. Mm. Amen.
Itakuongoza nini cha kufanya, itakuelekeza namna ya kufanya kampeni, itakuonesha nani atakayeshirikiana na wewe.
Amen. Mm. Mm.
In Jesus mighty name, amen.
Amen, amen. Natumaini umebarikiwa ndugu msikilizaji. Basi utatuma sadaka yako kwenye namba 0717 047 067. Narudia tena 0717 047 067, na utatuma majina yako kwenye namba 0716 052202, 0716 052202, ya kwamba umeokoka. Na kama uko hapa Dar tunaweza tukakuelekeza mahali ambapo ibada zetu zinafanyika. Kama hujawahi kufika, ni mara yako ya kwanza, mahali ni Mbezi Beach, kituo kipya. Ukifika mahali hapo utakuwa umefika, lakini pia unaweza ukatupigia kwenye hizo namba zote kwamba ninaomba unielekeze namna ya kufika. Kama umepiga tupokoi, basi tutumie SMS kwamba kanisa liko wapi, ninawezaje kufika kwenye ibada ya Jumapili, nasi tutakupa utaratibu namna ya kufika, na utatupigia kwenye hiyo namba 0717 047 067 au 0716 052202. Tutakuelekeza namna ya kufika na wote kwa pamoja tutaweza kumwabudu Mungu. Karibu sana, tukutane kwenye ibada zetu za Jumapili. Wasichana, kama ambavyo mtumishi amesema, tuwahi kabisa kufika. Ibada zetu zitaanza saa 3 kamili, lakini ukifika mapema zaidi uanze kuomba kwa habari ya neema ambayo Mungu ametupa, ni vyema mno. Lakini wanaume, wa baba, wa mama, wote tunaruhusiwa. Baada ya hapo tutaingia kwenye ibada ya pili ya kuondoa sumu iliyokaa kwenye utaratibu, lakini pia tutapita madhabahuni. Asante sana, tutafurahi kukuona. Amen.